Na hivyo ndivyo maisha ya Rish Kamunge imeishia hapo. Hiyo ni jela direct, and I will give you two reasons. Number one, kesi yoyote ambayo inahusiana na fraud is a very sensitive case. Number two, victims more than 20. So hapa hakuna venye unaweza bribe. Number three, kesi yoyote ambayo public imechukulia serious, inafuatilia hiyo kesi, most probably ukipatikana ukiwa guilty, hiyo umeenda ndani. So the chances ya Rish Kamunge kurudi kwa community to serve the community, maybe hiyo it is a zero. Maybe I think 90% chances Rish Kamunge is going to jail. That is now the price of crime. Crime does not pay, guys. Do your business, yeah, your legit business, kuomoka itakuja wakati wake. Okay, number two, learn this. If there is app that is supposed to be very, very keen, it is TikTok. So many people have lost jobs through TikTok. So many people have gotten exposed through TikTok. Others, they have gone to jail through TikTok. Angalia kama huyo pastor huyo wa Sodomy. Angalia Rish Kamunge. Yani you have so many cases zime come up out of TikTok. So TikTok also expose so bad things that are happening in the society. So be very keen. Kula pesa yako ya haki. Sawa sawa. Don't scam anyone. Come on TikTok for entertainment purposes. Alafu mambo inakuwa sawa sawa. Rish Kamunge huyo sioni akitoka haki. Labda atolewe na bei, lakini koti naona ikimfunga. Sijui kwa nini, but hey, hiyo kesi ni ngori.
Finally, ladies and gentlemen, ndio huyo Rish Kamunge kotini, ameweza kufikishwa kotini baada ya kushikwa tarehe 26. Wakenya wengi sana waliweza kuandamana, wale wenye walikuwa wametoka Mauritius, wenye alikuwa amepelekanga, alafu wakafungiwa kwa airport ya Mauritius, wakiambiwa ya kwamba wamefika kwa hiyo nchi bila sababu ama bila makaratasi sahihi. Unaona, wakati walijaribu kupigia Rish Kamunge, Rish Kamunge aliwazimia simu, na hata wakati askari wa hiyo airport walijaribu kupigia Rish Kamunge, Rish Kamunge aliwaambia ya kwamba hata hao watu wajamulipa pesa zake zote. Sasa ikabidi hao wasichana wakakaa kwa hiyo airport pamoja na vijana siku 3, alafu wakadipotiwa. Wakati walidipotiwa, ladies and gentlemen, kwa TikTok, ladies and gentlemen, TikTok ya wakina Lady Jacqueline na wakina Truth Watchdog, ladies and gentlemen, walimobilize watu wote wenye wameshawahi kukoniwa pesa na Rish Kamunge, wakapanga the following day guys, wakaweza kuvamia hiyo ofisi ya Rish Kamunge, wakaenda wakaivuruga, ladies and gentlemen, wakaivuruga. Kumbe huyo Rish Kamunge alikuwa amejifungia huko ndani. Kitu ya kushangaza kwa hiyo ofisi guys, kuna wale mapolisi wa Central wenye walikuwa wamevalia main cloth, ladies and gentlemen, wenye walikuwa kwa hiyo ofisi, wenye wamekuwa wakisaidia Rish Kamunge kutoshikwa, kwa sababu Rish Kamunge kesi yake, my friend, ni kesi ambayo imekuwako miaka na miaka. Unaona, huyu mwanamke alianza kuanikwa zamani wakati alikuanga na kampuni ya World Bean Recruitment Agency ama Traveling Agency, na sasa hivi baada ya kubadilisha jina tena anajiita sijui Trustbin Recruitment Agency. Ladies and gentlemen, imagine kwa hiyo ofisi guys, kuna CCTV na CCTV inaonyesha mapolisi wa Central, ladies and gentlemen, wakiwa pale ndani wanapanga njama vile Rish Kamunge atajitoa kwa hiyo noma ya hao waandamanaji wenye walikuwa wamekuja kudai pesa zao. Unaona, hiyo ni jambo ambayo imeweza kushtua Wakenya, na baada ya huyu Rish Kamunge kuweza kukamatwa na kupelekwa Central Police Station, ladies and gentlemen, huyu Rish Kamunge, ladies and gentlemen, alilala pale wakipanga jinsi ambavyo watamtoa kwa hiyo noma. Alipofikishwa kotini, ladies and gentlemen, wale askari wa Central walikuwa wanadhani ya kwamba Rish Kamunge kwa sababu ametumia pesa mingi sana, walidhani ati ya kwamba koti itapeana siku 7 awachiliwe waendelee na uchunguzi. Kumbe jaji pia ni mtu amekuwa akifuatilia kesi ya Rish Kamunge TikTok kila mahali, kwa ma YouTube nini nini, na najua kabisa kabisa Rish Kamunge ni mkora, ni mwizi, ni jambazi.
Mpaka sasa hivi guys, kuna msichana kwa jina Margaret Nduta mwenye ambaye ako huko Vietnam, mwanamke ambaye alihukumiwa kunyongwa, mwanamke ambaye inasemekana hata mwenye alimtafutianga visa na akamtafutianga bwenyenye mlaguzi wa madawa za kulevya ati ampelekee hizo madawa huko hivo Laos. Inasemekana mwenye hata kutafuta hiyo visa na huyo mtajiri ama huyo mlaguzi ni Rish Kamunge. So you can imagine huyo judge alitumia ujasiri baada ya kuona askari wa Central wana insist that Rish Kamunge apewe siku 7 wafanye uchunguzi. Alisema hata achiliwa. Alipeana orders akasema ya kwamba Rish Kamunge hatarudishwa Central alale huko. Alipeana order apelekwe Capitol Hill, my friend. Alipelekwa Capitol Hill Police Station, huko ndio mahali ameweza kulala. Sasa baada ya kulala pale sasa, ladies and gentlemen, leo sasa tarehe 28 anarudishwa sasa kotini, koti iweze kudetermine whether atapewa bond ama watamzuia zaidi, kwa sababu my friend, huyu msichana guys ako na kesi mingi sana za wizi, ako na kesi mingi sana za wizi. Kuna grupu tu moja pale guys, kuna grupu tu moja pale ambayo iko na grupu ya karibu watu 10. Hawa watu 10 guys pia wao walikujanga pale na mapesa mingi wakapea Rish Kamunge awapeleke ng'ambo. Imagine Rish Kamunge amewakula 5 million. Hiyo ni grupu moja. Hiyo ni grupu moja ya watu karibu 10. Haya, alafu pia inasemekana ya kwamba kuna watu tena wengine wengi, na unajua wanajitokeza. Na imagine hizi kesi zimekuanga tu pale Central, na polisi wa Central wajaishika huyu Rish Kamunge wampeleke police station hizo miaka zote, mpaka wanashangaa watu wako na OB wanapoenda pale kwa police station wanapelekwa pelekwa hivi, wengine wanaitishwa 10,000, wengine wanaitishwa 50,000 ndio ati waweze kusaidiwa. Na wanapotoa zile pesa, ladies and gentlemen, hizo pesa zinakunywa maji na Rish Kamunge bado anaendelea kutamba. Unaona, anaendelea kutamba. Imagine inasemekana hata police station ya nini ya Central, kuna tu ofisi ambayo ni special ya maagents wa kupeleka watu ng'ambo, wale watapeli wakishikwa wanawekwa pale, my friend, wanaletewa chakula, wanakulia tu pale minofu. Imagine. So jaji akasema hapana. Yeah, huyu jaji ambaye ni magistrate my friend kwa jina Lucas Onyina. Lucas Onyina alisema hapana, hii kesi ni kesi mzito sana, hatuwezi tukawachilia Rish Kamunge. Wakajaribu kubleed, wakasema hapana, Rish Kamunge ni ako na pesa mingi, huyu mwanamke hawezi lala kwa jela, ako na pesa mingi. Wakasema wacha tuone kama hizo pesa zake zitamsaidia. Lazima huyu mwanamke aweze kurudishia watu pesa zao, lazima arudishie watu pesa zao. Na pia hii kesi ya huyu msichana mwenye ako Vietnam mwenye alifungwa na madawa za kulevya kilo 2, pia tunataka tujue pia alifanyafanyaje mpaka huyo msichana akatoka Kenya na basi akaenda mpaka Ethiopia na akasafirisha madawa kupitia ndege za Ethiopia mpaka Vietnam. Unaona, hizo ni maswali ambazo Wakenya wanataka kujua. Hizo ni maswali ambazo Wakenya wamekuwa wakitaka kusaidiwa, lakini wapi? Pesa, pesa my friend, pesa ndio zinaongea. Hauwezi ukatapeli watu pesa zao. You can imagine guys, obtaining money by false pretense. Yani una obtain money from people by false pretense. Yani unawadanganya utawapeleka kazi na unajua kabisa kabisa hakuna kazi uko nazo. Unaona, unaenda online, wewe unaenda una request tu visa pale, unalipia online kanatoka, alafu wewe una book tu ndege unapeleka watu kwa nchi ambayo hawaelewi. Unaona, hao watu wanapofika huko, wanaporudishwa, wakikuja kwa ofisi yako, wewe unaruka, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye ulikuanga umeokoka, ukaanza kuimba nyimbo za Injili, ukaona haziendi viral, hakuna mtu ana watch, ukaamua kuachana na Mungu, ukakuwa agents mtapeli, unaibia watu. Na wakati unaibia watu, ladies and gentlemen, oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, huyu mwanamke ni mlevi. Yaani hata huwezi jua kama huyu mwanamke ashawahi okoka. Huwezi jua kama huyu mwanamke kuna wakati walikuwa wanaongea na Mungu, hauwezi ukajua. Hawa ni wale watu ambao sijui walikalishwangwa chini wakakulishwa kiapo, wakaambiwa ya kwamba hii Nairobi, Si ya watu wachache tu, wajinga ndio waliuawa. You can imagine Truth Watchdog anapigia huyu mwanamke Rish Kamunge simu akiwa na victim mwenye ametapeli pesa 150,000, lakini Rish Kamunge anampeleka peleka hivi, anampeleka peleka hivi, anampeleka na mara anasema anakumbuka, mara anasema akumbuki, na huyo madamu ako mpaka na receipt, wanaongeanga. Rish Kamunge anampigianga simu, imagine anamdemandia aongeze pesa. Alafu wakati anapigiwa simu anasema ati ana deal na watu wengi sana, hawezi kumbuka. Sasa hii kesi kwa sababu Rish Kamunge ameshikwa, tunataka tuone itaenda namna gani, kwa sababu hii kesi si rahisi vile watu wanafikiria. Hii kesi ni ngumu sana, kwa sababu let me tell you, imagine wakati Rish Kamunge ameshikwa, watu sasa hivi wameanza kutoka mashambani wapi nini, wanaleta kesi zao. So you can imagine so far zile kesi zimeripotiwa sasa hivi, watu wenye wamepoteza pesa tangu miaka ya zamani wamefika karibu 100. Imagine. So you can imagine watu 100 unawachiliwa ukienda wapi? Hiyo ndio swali ambayo sasa hivi Wakenya wanataka kujua kabisa kabisa kama ni ukweli kabisa kabisa, koti ya Kenya iko na haki. Sasa wacha tuone na hii kesi kwa sababu Wakenya wamechoka. Imagine TikTok mzima ukienda tu kusearch Rish Kamunge, kesi ni kama 100, kesi ni kama 1000. Na huyu mwanamke wacha nikuambie, hajali, hajali, yeye hajali. Once ashakunywa Hennessy zake na mablack label pale, huyu ajui, huyu hataki kujua, huyu hataki kujua. Yeye alikuja kutafuta pesa, mumushike atumie pesa atoke.
Which drink do you take?
Drink. Drink, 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 drink water. Wow, what is that?
It's a black label. I got it from a club around that imports it. But me was sijikate. You know, if there's one thing about me is that I love being myself. I would want
That's very good. That's very good.
even if I was dating you, I would tell you that I'm making 3 million monthly. I'm making 4 million monthly. So as my man, I'm paying rent 300,000. I want to import this car. I want to do this. That is what.
Na sasa ukikunywa hiyo pombe, ukikunywa hiyo, si you become horny.
But I have your pictures. Why are you smiling?
The way you are saying.
I have your pictures and I know where to get you.
Jesus.
No, but one thing I just want to appreciate the fact that you came to TikTok. I've been a TikToker for so long. I just hit 400,000 followers. The fact that you are the only pastor who is not judgmental. Nitakuja nikwambie nilifanya hivi, alafu niambie Rish, it is all about the world, but I can help you get back into spirituality.
Thank you.
That's it. I love the fact that despite you being in another level, hata si wenye tunajiinua, naweza kuja nikuambie pasi, nilidu kitu fulani, do you mind?
Imagine mtu kwa ofisi yake, imagine analindwa na mapolisi, analindwa na mapolisi. Kwa polisi, imagine kwa ofisi yake kuna mapolisi ambao ni kama amewalipa mshahara kila mwezi, imagine wanamprotect wakiwa wamejivalia mask wasionekane, mpaka wanampea advice jinsi ambavyo atajitoa kwa hiyo noma. Like seriously guys, hii ni nchi gani? Hii ni what kind of a country is this?
So ukiangalia hapa ndio huyu hapa amekuja, ametoka huko akidanganya watu, oh sijui nini tunashughulika, kumbe all the time on the phone amekuwa akicommunicate na nani? Na Rish Kamunge. Alafu unasikia hapa anawaambia nini? Anakuja. So anakuja, wanakuja na mapolisi, Rish Kamunge anakuja na mapolisi, ni hao mapolisi walikuwa wanamdefend hapo. But everything this guy was organizing. Huyu anaitwa Hunja wa Hunja. So kama uko inbox ya huyu mtu ati oh sijui uliibiwa na agency, utasaidika. Wewe umechochwa. Huyo umechochwa kabisa. Si unaona ndio huyu buli mwingine huyu mwenye ako na jumper black huyu mwenye anajipitisha hapo. Hao ndio alikuwa anasema Rish Kamunge hawezi ongelesha. Angalia kwa ofisi ya Rish Kamunge. Ndio huyo Hunja wa Hunja amekaa hapo. I don't know whether hawa ni huyu hapa, huyu mwenye anashikashika visimu hapa. Si ndio huyo Hunja wa Hunja. Na the other persons I don't know who they are. Isipokuwa huyo mwenye amevaa ako na t-shirt ya white ni complainant. Ndio huyo Rish Kamunge hapo. Eh? All this time this guy is updating the team of Rish Kamunge and is busy there lying to people.
Sijui nawasaidianga nifanye bure kabisa.
Is it possible kubukia mtu kuopen ticket for 2 years? I make sense?
Wakati mtoto wa mtu amehukumiwa kunyongwa huko ng'ambo, wakati mtoto wa mtu kabisa kusema ukweli anapitia magumu. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson nasikia nikiwa yani na huzuni sana, nikijua kabisa kabisa kuna kijana ambaye anaitwa John alijitia kitanzi kwa sababu tu ya huyu Rish Kamunge kumdanganya atampeleka Netherlands na kisha baadaye akakosa kumpeleka. Baada ya kijana kutoa 400,000, waliuza shamba maguta maguta kwa bei ya kutupa, wakijua ya kwamba sasa mtoto akienda ng'ambo juu anaenda kulipwa mapesa mingi, atakuwa anatuma nyumbani, watarecover hiyo shamba na zingine mingi. Wasijue ya kwamba my friend, Nairobi ni mchezo ya town. Yani watu Nairobi, wacha nikuambie, ni mchezo ya town. Yani huyu kijana, ladies and gentlemen, aliona tu wajiue kwa sababu sasa hata ataanzia wapi? Shamba imeenda, mwenye pia amewaibia pesa, amewablock kila mahali. Ni uchungu sana. So huyo kijana anatoka huko Chwele, inasemekana ni Uluyani huko Chwele. Unaona, alizikwa na Rish Kamunge, baadaye akadanganya familia yake atawapatia 200,000. Imagine wamekupea 400,000, ati utawapatia 200,000. 200,000 zenye hata hadi wale wajaipeana. So pia familia ya huyo kijana mwenye alizikwa pia watakuwa pia wanakuja pia huku hivi Nairobi kukuja kupeana mashtaka yao, kwa sababu hata wakiripoti kwa polisi wanaambiwa aenda, tutawaambia endeni, tutawaambia. Imagine umetoka all the way kutoka Chwele, alafu unakuja unaambiwa na polisi enda nyumbani, tutakupigia simu tukishika huyo mtu. Imagine miaka inaenda, miaka inaenda, imagine hakuna mtu anashikwa. Unaona? Alafu sasa hivi you can imagine Rish Kamunge ako ndani. Rish Kamunge ako ndani. Hey, huyu mwanamke. Alafu bado ako tu ndani bado na bado ako na simu yake bado iPhone 16 Pro Max. Imagine ana chat chat tu nayo hivi, ana chat chat. Niliwaambia wakati wowote mtu atashikwa na ajifunike mask, huyo mtu ni mwizi. Mtu mwenye ambaye ni innocent ajifunikangi mask. Mtu yoyote mwenye ni innocent akishikwangwa, uanga ajifuniki mask. Uanga ajifuniki mask. Unaona? Lakini ukiona mtu ameshikwa, the only person mwenye uanga anakuwa amefanya makosa, makosa na hajajifunika mask ni kama wale wizi wanashikangwa wakiiba immediately. Wani unashikwa ukiiba alafu unapelekwa ndani, utatoa mask wapi? Lakini mtu tu mzuri mwenye amepatwa kwake akashikwa, au wanajifunikanga mask kama ni victim wa ukweli. Sasa mbona Rish Kamunge ajifunike mask na kila mtu anamjua? Rish Kamunge amejaa all over social media, mbona sasa ajifunike mask? Unaona? Ni uchungu sana.
Halo, hii video natengenezea msee mwenye ako Kenya, msee anapanga kusafiri kwa country yoyote. Hii video ni yako. Ukiona agent yoyote ameanikwa kwa social media, jiite mkutano. Ukiona ameanikwa na karibu watu wanne watano, hiyo agency ni fake. Rish Kamunge ameanikwa ni mara ngapi kwa hii app? Rish Kamunge huyu mwanamke ni mwizi, huyu mwanamke ni jambazi. Mbona anaanikwa na bado mko tu na hiyo nguvu ya kwenda kuuza mashamba kwenyu mnanunua kazi eh? Saa hii usikie ati ametravelisha watu huko sijui ndo Moreshe. Moreshe nayo ni wapi jamani? Akisi mnaendanga nchi zingine. Mimi kuna nchi zingine nikisikia naogopa tu ati Moreshe. Wasichana wameenda huko, vijana wawili, wasichana watatu. Wamefika kwa airport, wamenyang'anywa passport zao. Wako hapo ndani, wako stranded. Wakina Rish Kamunge wanapigiwa simu, hawachukui simu. Wasichana wako stranded huko manze, hata hujui utakula nini eh? Utaoga wapi eh? Na unasikia ati ndege yenye itarudi Kenya itarudi 23rd. Ndiyo yenye itaenda huko ikirudi Kenya ni 23rd. Hebu niambie watoto wa watu watasurvive huko hmm?
Aya, pesa ya huko, hiyo currency ya huko, sijui wanatumia dollars ama wanatumia akia gigo. Aki nyinyi watu wenye mko Kenya, pressure isifanye muende mteseke kwa country zingine. Once umeona agent yoyote ameanikwa hapa na agency yake, manze jo, ogopa hiyo agency. Watu wanateseka, watu wanarambwa huku nje, eh? Juu uko na tamaa, I want to go, sijui na anti, kuwa mpole, eh? Fanya vitu zako taratibu, eh? Mimi hata kukuja ndio nikujenge hii sauti, nilijivuruta vitu nilijivuruta, but nilikuwa patient nikijua saa yangu ikifika itakuwanga imefika. Mimi nilikaanga like 6 months hadi unashindwa rada. Mungu alikuwa amenipangia hapa ndio kwangu, hapa ndio nitakuja. Wewe unataka kupush, una push, unaenda unaanguka kwa wrong agents. Ona sasa watoto wa watu wamekwama huko. Inchi hata mtu wajui hata kizungu, wanaongea lugha yao. Mtaongeaje nao makarao hapo kwa airport wanakuanga wajinga sana. Eh? Kama uko Kenya, kabla upatie huyo agent pesa yako, chunguza.